Naam, ni jiji hilo la Urusi, jiji la Samara, ni kama Samantha. Wajua tuna majina haya ambayo yana utamu ukiyatamka. Mpenzi mtazamaji, tunaangazia kundi la B hii leo ambalo lina Ureno, Portugal hii, Uhispania, Spain, Morocco na Iran, na ndio maana unaona jezi jezi hapa, manake Jafeth Ahula alikuuliza swali ambalo linafungamana na kundi hili la B, na nakuuliza basi kuna wachezaji wangapi kutoka Spain ama Hispania ambao walishiriki katika michuano ile ya kombe la dunia mwaka 2014 ambao wamesalia na timu ile ile hadi kidumbwedumbwe hiki cha mwaka 2018? Calvo Ronnie Boy Jr uko karibu sana, yani uko karibu sana kutoa jezi, lakini bado kidogo. Naam, Ureno, Hispania, Morocco na Iran. Mhadhiri Chebunet, Ureno, Hispania, kundi hili likoje? Bado ona 0-0 tu.
Hassan, kundi hili ndilo liko na yule bingwa wa dunia kwa Hispania.
Naam.
Ureno haijawahi kuwa ni bingwa ya Euro,
Mabingwa Euro.
Lakini pia walishinda kombe la dunia Afrika Kusini
na Ureno ilishindwa tu mara moja na Switzerland wakati ambapo Cristiano Ronaldo hakuwa akicheza, na lakini Uhispania imedraw na Italia na imeshinda mechi yote.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo pia Morocco haikufungwa wakati ambapo walikuwa wakifuzu. Iran pia kumbuka kwamba wanakocha yule Carlos Queiroz ambaye amekuwa nao tangu 2011.
alipotoka United.
Kwa hivyo hili ni kundi ambalo Morocco na Iran utakuta kwamba hawana bahati kwa sababu wako na Hispania na Ureno.
Kundi zuri, kundi tamu yani. Jafet, mbona wacheka kundi hili?
Amesema hawana bahati,
Hawana bahati.
Tuangazie pengine kabla uzungumze kutoe kauli Jafeth Ahulia, tuangazie Ureno, Portugal, wachezaji, baadhi ya wachezaji ambao pengine wanatarajiwa kushamiri, manake kila nchi wana majina yake, au sio?
wamejaza namba. Naam, kweli kweli,
Kenya iko na Victor Wanyama, je, Ureno kuna kina nani? Kina Cristiano Ronaldo.
Cristiano lazima,
Tuangazie basi kwa kina timu hii ya Ureno.
Carvalho yuko pale,
Naam. Kipa huyu Rui Patricio, Pepe, Real Madrid.
Patricio Pepe siku hizi ana nidhamu sasa, pengine atacheza vizuri kweli.
Tulia, grounded. Joao Moutinho, Tuendelee mbele kisha tuangazie kabla niende kwa huyu bwana, tuende kwa Bernardo Silva mshambulizi na
Moutinho mzuri,
Wa
mshambulizi mzuri,
huyu Cristiano Ronaldo mshindaji wa taji ile la Ballon d'Or.
Man City.
lakini shangae Silva pale anaweza kuwa na kombe la dunia nzuri sana, sababu watu wengi watamwangalia huyu na huyu atamjengea yule.
Bernardo Silva, Bernardo. Therefore, wazungumziaje timu hii Ureno?
Wazuri wazuri, lakini unajua kila kitu kiko hapa, lakini wanacheza kama kundi, wanacheza kama familia. Kama uliona Euro pale jinsi walivyocheza baada ya Ronaldo kuumia, walikuja pamoja na wakacheza, ni kama walikuwa wanamchezea yeye.
Lakini Ronaldo pia alikuwa baada ya kwamba amejikwaa katika finali, alikuwa kocha pale.
Naam, naam, ni kama walikuwa wanamchezea walikuwa ni kama wanamchezea yeye. Sasa wako na hiyo, wanapendana kama timu.
Uwiano, umoja.
Naam, na hiyo ndio kitu ambacho itafanya wacheze vizuri sana, na mimi nasema yeye ndio atakuwa anaangaliwa, lakini wale wachezaji wengine watapata nafasi ya kufanya nini, ya kushamiri.
Shamiri.
Naam,
Tuangazie Uhispania. Tuangalie kundi la Spain, Uhispania. Naam, majina ni mengi maanake kuna kipa huyu.
jina kubwa hilo, jina kubwa,
Yeah.
Wewe sitaki kuuliza maanake kila mabongozi huvuta upande wake.
jina kubwa,
Jamaa la Man U, David De Gea, kuna Daniel Carvajal, Gerard Pique hapo, Chebunet karibu naye. Tuendelee mbele. Baadhi ya vigogo ambao wanatarajiwa kushamiri kule, Cesar Azpilicueta, Sergio Ramos huyu. Wa Misri wanamkumbuka sana, Nacho Monreal.
Ambaye
Tuendelee mbele, ni Hispania. Jordi Alba, Barcelona. Sergio Busquets, Barcelona.
wanatoka timu mbili.
Andre Iniesta.
timu kubwa hii Hispania, timu kubwa.
Chebunet, wazungumzaje?
Unajua sasa ni mara ya mwisho Iniesta akicheza.
Naam,
Kwa hivyo atahakikisha kwamba wametoa lile taji.
Naam.
Jambo ambalo linaweza wafanya wasishinde ni kwamba talanta ni nyingi
Naam.
kweli.
na wanaweza changanyikiwa kwa sababu Hawajui nani ni nani. Kwa hivyo naona wanaweza changanyikiwa.
Kocha ana kazi ngumu sana kuchagua wachezaji ambao watacheza kama pale katikati, wachezaji watatu ambao watacheza pale, kazi ngumu sana, kazi ngumu sana.
Ana kazi ngumu. Nakumbuka Fabregas alitemwa. Wale wachezaji ambao ni wazoefu walitemwa, na utakuta kwamba wana kazi ngumu ya kuchagua nani atakayecheza, wale namba 11 ambao 11 bora ni nani. Hiyo ndio shida ambayo
Jafeth,
Naam.
Hispania wanayo
wewe ukiwa kocha una wachezaji wako wote vigogo, wachezaji wazuri, majina yani ya kutajika, majina ya tajriba. Na unachanganyikiwa kwamba una wachezaji wengi wazuri kama takriban 20 wote ni wazuri.
Naam.
Je, ni heri uwe hivyo ama uwe tayari unajua kikosi chako namba 1 hadi 11?
Ni heri uwe na kikosi chako. Ukiamua siku ya mchezo sasa itakosea sana. Pengine jamaa apate jeraha ndipo itakuwa kazi, lakini siku tatu kabla ya mechi kuwa umejipanga, kuwa umewaambia. Sababu ukipanga siku ya mechi utachanganyikiwa, unasema leo Iniesta akicheza pale katikati, ama leo nilikuwa nataka kucheza hivi, utachanganyikiwa kidogo.
Nakuuliza hivi kwa nini? Nakuuliza makusudi Jafeth, kwa sababu ukiangalia kikosi hiki cha Uhispania majina ni mengi ambayo tumeyazoea, majina bwana ya wachezaji ambao tumewazoea, tumekuwa tunawaangazia kwa ligi za Ulaya.
Naam. Kweli.
sana sana safu ya katikati pale kuna Isco, kuna Iniesta,
Hapo ndo kuna shida.
Manake hao ndio wapishi hao.
Naam.
hawa ndio wapishi.
Hao ndio wanapika alafu wanaandalia kina Cristiano kule.
Hapo ndipo mchezo wa Hispania unaamuliwa pale katikati. Kwa hivyo wachezaji ambao watahakikisha kwamba Ureno watashinda ni kina Isco na wale Iniesta
Uhispania, usizungumzia
Sitaki kusema kwamba navuta kwangu, lakini Ferguson enzi zake alikuwa anachagua timu siku 2 ama 3 kabla ya mechi.
Hispania.
Anaambia wewe utacheza, wewe utacheza, wewe utacheza. Ndiposa watu wajipange kisaikolojia, unajua kwamba mimi naam.
kisaikolojia. Wajua mimi niko first 11, mimi nitakuwa.
Na nadhani kocha wa Hispania lazima ajipange mapema, sababu hapa kuna shida. Sababu magazeti pia atasema mambo yao. Ukisoma gazeti unashindwa, huyu jamaa amesema jambo la maana, pengine nibadilishe, kisha itakuwa shida.
Tuendelee na Uhispania, maana kuna wachezaji wawili, nafikiri mmoja wawili ambao sijataja, maana vigogo pia katika timu hii ya Uhispania. Ukurasa mwingine, mshambulizi yule alikuwa Chelsea, kuna Thiago Alcantara,
Nataja Thiago huyu na mwingine. Wewe katikati pale kuna shida.
Na huyu yule ambaye
mchezaji Marco
Kuna shida pale.
tunamuita super sub, ule
Asensio, nani asiyemjua huyu? David Silva
Kuna shida,
wa
Manchester City.
kuna shida.
Tuendelee mbele,
kuna shida
Shida kubwa.
majina makubwa ambayo bila shaka tutakuwa tunaona. Kisha kuna huyu bwana Chelsea, kisha akarudi Atletico Madrid, Diego Costa.
Uhispania pengine wanafaa kuvunjika mara mbili, kuwa na Uhispania A na Uhispania B, kisha zote ziende kwenye
Urusi.
lakini Hassan itabidi sasa hasira
kombe la dunia.
Naam.
awache. Ukitaka Uhispania ishinde atulie.
Ametulia msimu huu.
Ametulia kidogo, of course, ametulia kidogo, sio?
Ametulia msimu huu. Naam.
Ametulia, hata ukimwangalia jamaa mwenyewe. Antulia bwana, antulia huyu.
Lakini watu
Tuangazie kundi la Morocco, manake pia Morocco ndio watakuwa wanapeperusha bendera ya Kenya katika mashindano haya ya kombe la dunia.
Bendera ya Afrika baba.
Watakuwa wanapeperusha bendera ya Afrika kunradhi.
Bendera ya Kenya tena.
Unajua Afrika, Kenya hatupo sasa, ndio maana
Huyu Harambee Stars.
kwanza Hassan ujue kocha ni nani?
Harambee Stars.
Herve Renard ameshinda kombe la Afrika mara mbili, akishinda Zambia na pia Ivory Coast.
Naam. Naam. Zambia. Naam.
Kwa hivyo wana kocha ambaye ana uzoefu, ana tajriba.
Ana tajriba.
Kwa hivyo na pia unajua wamekaribia kule Europa.
Wao hawapendi sana kujulikana, wao wanajitenga sana na Afrika, wanahisi ngozi nini ni karibu na Espanyola huko, kwa hivyo huwa
Naam.
Kumbuka kwamba wale ambao walifuzu kombe la dunia Afrika wanatoka karibu Misri, maeneo hayo.
maeneo hayo.
Kwa hivyo wana soka nzuri.
Na Felix Masila anasema Ureno na Hispania atafuzu kutoka kundi hilo. Nani huyu? Devi anasema Spain, Portugal bila shaka. Felix Araprono anasema Ureno na Hispania. Francis Gadama Miringo anasema Ureno, Spain. Kefa Ino anasema Hispania na Morocco. Mika KT 254 anasema Ureno na Hispania. Fanuel anasema naam, mwelekezi wangu ananiambia Hasani bwana, twende madukani, kwamba tusipoenda madukani kina Jafo hapa wataleta shida. Mpenzi mtazamaji, endeleeni kutuma jumbe zenu. Je, timu gani ambayo itaingia katika raundi nyingine kutoka katika kundi hili la B? Kundi hili la B lina timu nne kama ada, lina Ureno ama Portugal, lina Hispania ama Spain, lina Iran na wakilishi wa bara la Afrika Morocco. Endeleeni kutuma jumbe zenu, tutazipitia katika makala haya ya Zilizala Viwanjani. Usicheze mbali.